Angel, umelala aje?
Malala poa.
Na leo umelala sana Angel. Kwani uko mgonjwa mama?
Hapana dadi, nilicheza sana.
Si nilikwambia upunguze mchezo Angel. Wacha basi nikuletee chai. Sawa?
Eh, dadi.
Umemaliza kunywa chai?
Yes, dadi.
Oh, sawa. Pe kikombe. Hope umeshiba my lovely daughter. Nataka tuende tutembee sasa.
Dadi. Dadi, kabla twende tutembee, niko na swali.
Oh, uko na swali mama?
Eh.
Uliza mwanangu.
Unampenda mama yangu?
Ndio, nampenda sana.
Na ako wapi mama yangu? Na mbona haishi na sisi?
Twende, tunachelewa.
Nijibu kwanza.
Nimesema twende. Hao watoto wa corona nao. Karibu, hapa ndio kwetu.
Asante.
Karibu kiti.
Asante boss.
Angel,
Yeah, daddy.
shika hii bag ya ndu peleka kwa bedroom.
Eh.
Bebe vizuri bag ya ndi.
Eh. Auntie ndio mrembo.
Yeah, asante katoto kazuri. Hata pia unapendeza, uko smart.
Angel. Ake Angel anakuanga na maneno mingi. Unajua watoto nao wakishakuwa kuwa ndio wanafunguka mambo mingi ya kuongea sana, lakini usijali.
Yeah, kako smart.
Angel anapenda kuongea sana. Kumbe uliniambia unaitwa Masi.
Yes boss.
Eh, Masi, si umebeba mtulinga yao.
Ah, boss. Mtulinga ndo nini tena?
Ah, wachana tu nayo utajua baadaye. Angel, huyu anaitwa Andi Masi. Masi, huyu mtoto wangu anaitwa Angel.
Yes boss.
Ndio namuona ni mtoto wangu wa kipekee sana. Sina mtoto mwingine hapa. So, huyu ndiye amefanya ni kuajiri hapa. Uhakikishe anaoga kwa wakati, anakula kwa wakati na anakaa vizuri, afurahie, akuone kama mama yake.
Sawa boss wangu, mimi nitafanya kila kitu kwa ajili ya huyu mtoto. Maanake nimekapenda sana, katoto kazuri sana.
Na ukizingatia hivyo, mshahara wako haitachelewa, itakuwa inakuja kwa wakati.
Asante boss, mimi nitakutimizia venye unataka.
Sawa sawa. Wacha nikutakie kazi njema, mimi naondoka kidogo.
Sawa boss.
Chakula kwa kule kwa store, kama kutakuwa na shida utanipigia simu.
Sawa boss yangu.
Haya. Bye Angel.
Bye.
Ukae na andi vizuri.
Eh.
Nikuletee nini kirudi?
Chipo.
Kuletee chipo? Sawa.
Eh.
Bye boss. Hey, mtoto mzuri.